Shalom mtazamaji wa Ebeneza TV kupitia kingamuzi chako cha Star Times channel ya 129. Leo ikiwa ni ufunguzi rasmi wa kongamano la kihistoria linalotambulika kama Restoration and Revival Conference kutoka hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, chini ya mpako mafuta mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa kongamano hili la vijana, namzungumzia Bishop Rose Mgeta. Na moja kati ya wanenaji ambao watakuwa pamoja nasi katika wiki hii ya vijana ni mtumishi wa Mungu, mjasiriamali, mwenye hela zake. Amekuja kutuambia siku ya leo ya kwamba atakuwa na darasa zuri sana la vijana. Mtumishi huyu wa Mungu namzungumzia Elisha Mchomvu. Kwa hiyo kufuatilia mengi na kuweza kubarikiwa kama kijana ambaye unatamani kumiliki nguvu ya uchumi, basi tafadhali ambatana pamoja na mimi ili uweze kubarikiwa. Wakati huu sasa ndio napata fursa, mtumishi wa Mungu mwenyewe huyu wa hapa anaitwa Elisha Mchomvu. Ana historia kidogo nzuri sana ambayo inasisimua, lakini ni historia ambayo inaweza kukupa nguvu ya kuvuka mahali kulingana na namna pengine na wewe ushapitia hayo alafu ukaona hakuna mpenyo, lakini kupitia Elisha Mchomvu utapata fursa ya kujua kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo wakati huu nimpe nafasi. Habari, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana na hongera kwa mapambano kijana mwenzetu.
Na asante sana. Nashukuru sana. Mungu ndiye anaweza. Mungu. Yeah.
Sawa kabisa, Elisha Mchomvu. Una kipi kikubwa ambacho unatamani kwa vijana wengi kizaliwe ndani yao ambacho wewe kimekuwezesha kuvuka mahali na hatimaye sasa ni mtu mwenye maisha yake tunasema mjini?
Kwanza kabisa ni changamoto pia ya maisha ambayo nimepita. Yeah. Na baada ya kupita kwenye changamoto za maisha, nina kila sababu ya kumfundisha kijana. Kwa nini? Kwa sababu nikiangalia vijana wengi kwa sasa, wengi wako mashuleni ama wameshamaliza vyuo wakiwa wanasubiri kuajiriwa, na wanapoteza muda mwingi sana wakilaumu serikali kwamba serikali haina ajira ama hawaajiriwi. Na baada ya mimi sasa kuamua kuingia kufanya ama kutenda, nilivyoona mafanikio nikahisi kwamba nitakapomfundisha huyu kijana akiwa kama mimi, maana yake ni kwamba tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania. Kama ninaweza kumiliki kitu, mfano naweza kumiliki kampuni kama ninavyomiliki sasa, naweza kumiliki zaidi ya gari moja na kuendelea. Nikitamka gari huwa ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana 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 kumiliki gari ama kumiliki kampuni. Na kutoka hivi sasa maana yake ni kwamba ninatarajia si kuwa milionea, hapana, nataka kuwa bilionea. Wow. Ndio. Na nina sababu hichi ambacho ninachotaka kukifanya ni kumvuta sasa kijana na yeye afanye kama nilivyofanya. Cha msingi tu ninamsihi kijana kwamba fursa hii ambayo imepatikana kwake asiipoteze. Asiipoteze, aje kwa sababu hadaiwi kitu chochote. Yeye ni aje tu na nauli yake. Aje achukue maarifa, aone. Maana baada ya mimi kumfundisha huyu kijana nitahitaji kumfuatilia mpaka hadi nyumbani kwake nijue kwamba anaendelea namna gani.
Shukrani sana na asante kwa kuja kushiriki pamoja nasi.
Asante sana, Mungu akubariki.
Nawakaribisha katika kongamano kubwa
la vijana
la urejesho na uamsho.
Ni kongamano kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea.
Ianza leo Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022.
Kwa kweli leo tumepata vitu vingi vingi sana.
Kongamano ambalo liko hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Tutakuwa na bishop wetu ambao ni Rose Mgeta
na mchungaji kutoka Kenya Tim Mwange.
Kutakuwa na mtumishi wa Mungu Rafael Mwakasege,
Richard Ananja, Elisha Mchovu. Kutokea hapo unapotokea unapanda gari lolote linalofikia Mwenge. Ukifika Mwenge utachukua bajaji ambapo utaambia tu nipeleke kanisani Mlima Moto Mikocheni B.
Hili kongamano litaanza kuanzia majira ya saa 8.
Itaisha Jumapili ijayo, itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu wa 6. Yaani usikose.